Yes, bana mwanamichezo popote ulipo, hii ni Badilika-tv, sehemu ambayo unapata habari za kimichezo kutokea pande zote za dunia, na mbele yako ni mwenyekiti wa Mpira Pesa, tawi la Mpira Pesa, Shabani, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Kilichonileta kwake leo ni kuhusu transformation ambayo ilililiwa zaidi ya miaka 8 na hatimaye Paul Makonda ameamua kuisimamia kidete. Bwana Shabani, habari yako bwana?
Bali tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Ramadhani karimu, leo Ramadhani ya kwanza, na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeanza mfungo wa Ramadhani tukiwa salama na maisha yanaendelea inshallah.
Mwenyekiti, kuna watu wengi ambao hawajui nini maana transformation. Wao wanashabikia tu kwamba Mondo, kuna ambao wapo katikati wakiamini kwamba Mondo mbaya na wengine wakiamini kwamba Murtaza Mangungu mwenyekiti wa bodi ya mashabiki kwamba wao yeye ndo mbaya. Wengi hawajui maana transformation ni nini hasa. Nini maana transformation?
Kwanza Simba tulikuwa na katiba yetu ambayo kulikuwa kuna baadhi ya vipengele lazima tubadilishwe ili tuende katika mfumo wa kisasa zaidi. Lakini kuna baadhi ya vipengele vilikuwa vinakwamishwa na tulikuwa kuna maneno mengi yanasema kwa sababu watu walikuwa hawataki kuweka hivi vitu wazi. Mtu anasema mara Shabani anakwamisha, Musa anapanga anakwamisha, yaani kila mtu anaongea lake. Lakini yote kwa sababu ilikuwa hivyo vipengele bado havijapitishwa. Baada ya kilio cha muda mrefu cha wanachama, nadhani akaingia waziri wa michezo wa sasa Paul Makonda, akatoa maagizo kwamba anaomba mfumo wa Simba wa masuala ya Simba ukamilike, na akatoa siku 12 nadhani. Lakini kabla ya siku 12 tumeona baada ya siku 3 lile swala limekuja kuwekwa hadharani. Sasa mashabiki na wanachama watambue kwamba kuna watu walikuwa hawahitaji mafanikio haya ambayo sisi tunaenda kuyatengeneza yaweze kukamilika. Ndio maana ulikuwa unaona kulikuwa kuna mizengwe mingi, lakini huu mfumo nimeona kila mtu anazungumza lake. Mfumo huu haujamfukuza Mohamed. Watu lazima watumie akili, sababu naona kama kuna watu wanaongea vitu vya ovyo sana. Mfumo umesema Simba inaenda kwenye mfumo wa mabadiliko wa wawekezaji zaidi ya mmoja. Kwani Mohamed yeye hakuja kuomba uwekezaji?
Alikuja
Sasa kwa nini mtu anasema sasa hivi Mo kwisha habari yake? Kwa nini sasa? Yaani kuna maneno wanatengeneza watu kwa sababu ya maslahi binafsi. Uwekezaji unahitaji mfumo zaidi ya mmoja. Mwekezaji wa kwanza aliyokuja kuweka kwenye Simba alikuwa Mohamed, kaweka bilioni 20. Nyie si mlikuwa mnasema kuna wawekezaji wenu, waje tuwaone. Kama kuna mtu kakupa 500 ili maisha yako yaende, ujifanye kama wewe sijui ndo unapigia debe wawekezaji. Wewe mtu unakaa tu shokolani uko utampata mwekezaji wa kuja kuweka Simba. Mwekezaji aende kutafutwa na mganga njaa. Wawekezaji Simba safu kwa fursa haya. Hawa wawekezaji ndio wanasema tunao sasa wakina Shabani tuwalete. Sababu sasa hivi kwenye hii nani hii katiba ya sasa inaonekana wawekezaji kuna wawekezaji zaidi ya mmoja. Waje hao wawekezaji, na sisi ndo tunahitaji wawekezaji waje. Lakini sio kwamba kuna mtu kakataa wawekezaji. Hata mimi nahitaji wawekezaji zaidi ya mmoja, kwa sababu tunachohitaji mafanikio ya hiyo klabu. Lakini mtu yoyote anayemwongelea ovyo Mohamed Dewji, huyo mwandazimu. Kwa sababu mpaka wawekezaji wengine wanataka kuja, wawekezaji wenu mnawasema. Kwani toka enzi hizo walikuwa hawajazaliwa, walikuwa hawaioni Simba? Mbona hamna aliyothubutu kuja kusema kwamba mimi hapa ninaweka hela? Lakini yule bwana anatoka sema anaweka na akasaidia mpaka tumefikia klabu imekuwa namba 5 leo. Kila mwekezaji sasa hivi anajifanya yeye anakuja kuweka. Sasa mimi nawaambia wana Simba, wale waliokuwa wanasema wana wawekezaji wao, wana wawekezaji wako wengi nje, wana hela, waje, milango imefunguka.
milango,
Imefunguka, waje. Na wasipokuja tunatandika mikwaji hao watu walikuwa wanasema.
wewe uhisi kwamba watajificha kwa sababu itaonekana ndio wao waliokuwa wanasababisha Simba iyumbe.
Waje Simba, si milango imefunguka. Kwamba kila mtu aje aliokuwa na uwezo aweke hela, waje kununua hisa aweke hela. Waje. Lakini sio kwa sababu mshikaji wako anakulipia watoto wako shule, anakulipia nyumba Temeke, Mbagala huko, ndio ujifanye wawe mwekezaji wa Simba. Hatutamkubali. Tutakaa na wewe chini, tutakutathmini. Mohamed Dewji tulimkubali kwa sababu tunajua ni mtu ambaye anajiweza.
Mashabiki wengine wa Simba wamesema wawekezaji hao wakija wanatakiwa wawe na zaidi ya bilioni 5 kwenye akaunti zao.
Je, ni miongoni mwa kanuni ambazo zipo kama wewe mwanachama
Mwekezaji wa mwanzo ambaye ndio kataka mfumo kwanza na kuanza kaweka bilioni 20 ili klabu irani kwenda mbele. Wale wawekezaji na wao waje kuweka hela, hataki maneno. Wao walisema mwekezaji huyu hataki wengine, yeye kashaweka 20, waje wengine. Wewe mtu ushakula ugali na kisamvu na mjua mwekezaji wa kuja kuweka bilioni 100 kweli? Si uongo. Wewe mwenyewe ujiweze maisha yako, utamjua mwekezaji. Waje kuweka tuwaone. Sisi tunataka kila la heri wawekezaji waje. Unajua kuna maneno alafu kuna vitendo. Mpira wa Tanzania hujaanza leo. Mbona watu si hatujawaona? Kuendesha mpira kazi jamani. Msione watu wanatoa hela zao tu mkaona kama watu wanazima. Sasa mimi niseme tuwashukuru serikali. Kwanza wamerudisha nguvu ya klabu ya Simba kwa sababu unapokamilisha hili zoezi ambalo lilikuwa linaliliwa na wanasimba muda mrefu, kila mtu sasa hivi imani yake itarudi na kila mtu atapambania klabu yake. Lakini la pili, watu rudini kwenye matawi yenu. Msikae vijiweni tu mkaenda kuzungumza, rudini kwenye matawi yenu, muende kusoma hiyo katiba iliyokuja. Utakuta jitu limekaa hata katiba yenyewe si imetoka katiba. Mtu hata kwenda station alikwenda kuitoa 10,000 na 30,000 shilingi ngapi ya kutoa hana. Lakini anaongea ukimwambia katiba inasemaje hana. Mimi ninayo tawini, wanachama wangu wote waje watoe kopi wakae nayo nyumbani wasome. Huwezi kuwa mpira pesa ukawa mbumbumbu uelewi, lazima uelewe. Kwa hiyo nimetoa katiba yenye peji karibia ngapi, kila mtu aje aende kutoa kopi na nadhani kopi karatasi moja shilingi 100. Mtu akatoe kopi akae nayo aisome ajue kinachozungumzwa nini. Nimemsikia jana kuna mtu mmoja nini afisa habari wa klabu moja anasema kwamba wao wamekamilisha, wao wanaendeshwa kisultani,
wao
wamekamilisha, wanaendeshwa kisultani, wamekamilisha nini? Leo wanachama wao wanaenda katika mkutano wa tano. Leo kila kitu kinachofanyika GSM ndo ananunua mboga, yeye anapika ugali, yeye anaandalia, mnakula hivi, leo mnalala hapa, kesho mnaamka hapa, kila kitu. Hizi klabu za watu. Wewe msemaji, kama umeajiriwa kupata hela, wewe chukua hela yako, kula, maisha yaende, usiwapangie wenzio. Leo klabu kwenye mikutano wanaenda kuamua watu watano wa tawi. Tawi lina watu 100, wanaenda kwenye mikutano kutoa maamuzi ya watu 100, watu watano. Wewe unaona sawa? Huo sio usultani huo. Hapo umekaa eti sisi watu wajifunze kwetu. Tujifunze nini? Wewe ishi maisha yako, chukua hela yako. Usiwazungumzie watu wenyewe vilabu. Vilabu hivi ni vya watu wengi toka enzi za mababu. Sasa leo anakaa msemaji wao anaongea kama vile mtu yani kama kavurugwa hivi. Oh, sisi au Simba waje kujifunza, tujifunze nini kwetu? Katika nchi hii sisi ndio wa kwanza kuanzisha mfumo.
katika nchi?
Sisi ndio wa kwanza kuanzisha mfumo. Na mtu wa kwanza ambaye kaplani mfumo uje ni mtu wa Simba mwanachama Mohamed Dewji. Tajie mwingine nani? Wamtaje mwingine nani?
Bwana Shabani, kwa kifupi sasa, kwa uelewa wako wewe, transformation inapokamilika, timu inaweza ikafaidika na nini huenda?
Timu inafaidika. Sababu hata kipindi bado haijakamilika, lakini mtu kasema tu tubadilishe mfumo, kuna baadhi ya vitu vichache vilibadilika. Leo Simba imebadilika, Simba ya zamani sio kama ya sasa. Leo Simba hata kwenye renki za mpira tuko nafasi ya ndio sasa hivi tumeshuka, tuko nafasi ya 8 sijui, lakini tulikuwa nafasi ya 5.
Ya nane.
Sawa, zamani tulikuwa nafasi ya 90 na huko. Sasa huo hayo sio mabadiliko. Hii leo toka mabadiliko yamekuja, Simba wanafanya mazoezi katika uwanja wao. Leo timu inaonekana na kila mtu duniani. Wakati hivyo vitu zamani hakuna vilikuwa. Hayo mabadiliko. Kwa hiyo tutakapozidi kubadilika zaidi, wakija hao watu wanasema ambao wanao wakija tena, tutakuwa na nguvu zaidi ya hapa tulipokuwepo, na Simba itatazamika kila sehemu kama zilivyokuwa vilabu vikubwa kama kina National Ahly. Lakini leo huwezi kuniambia eti klabu yako wewe imeenda kufanyikiwa wakati hadi tenda ya uwanja mmejifanya kutangaza tenda, wengine hatujawaona, mnasema kashinda huyo GSM. Mnatuona sisi vichwa vyetu vibovu. Nenda kaongopea watoto wenzio. Usiongopee watu wa Simba. Watu wa Simba wana akili nyingi sana. Watu wa Simba wako vizuri, wamesimama hasa. Na ndio maana unakuta kila kitu kinaenda vizuri. Leo mfumo wetu umekamilika. Kila mwana Simba kashiriki mfumo. Haya mabadiliko tumedai wanachama wengi. Na hata hii sasa hivi haya swala linapita hili. Hata katika yale ile karatasi alizopitisha yule msajili jana. Wanachama tumo. Wao watupe mfumo wao walipokamilisha na wamepitisha nini na nini, au lini walikaa kikao hiko cha kufanya mabadiliko. Atoe huyo mtoto anaongea jana, anaongea Vitu vyake vya kutetea kibarua chake. Wewe kama tajiri anakupa wewe riziki, wewe ishi. Usiongelee watu walikuwa na timu yao bwana. Hizi timu zina watu. Usijifanye wewe kwa sababu mpa nafasi ya kuongea kwa na timu umeibeba mgongoni. Hizo timu zina watu. Tuliza akili zako, fanya majukumu yako. Kama unaona maneno yamekuishia mdomoni, kuna kazi nyingi kwa bosi nyumbani, kafanye.